Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Manzese Ukombozi, gym ya Sifa, yupo icon wa Manzese hii na pia ni bondia maarufu katika nchi yetu ya Tanzania ambaye anapeperusha bendera ya taifa, Iddi Pialali. Unawaambia nini wapenzi wako muda huu?
Napenda kuwashukuru wa Tanzania, napenda kuwashukuru na wana Manzese pamoja na Bagamoyo pia na Kiwangwa. Sina kuwalipa, lakini mambo yangu mazuri ndio fadhila kwao. Kwa hiyo nafikiri wananisapoti, wapo wazee wangu, hata wengine siwajui, wananiombea dua, wapo mikoani, nikiwa na faiti wanaumia kiasi kwamba, kwa hiyo sina kuwalipa, ila Mungu zaidi atawalipa Watanzania wanaonisapoti. Na napenda kuambia mwaka huu wa 2024 nimejipanga kwa kutosha. Faiti inayokuja mbele yangu nitawapa vitu vizuri sana, yani wataenjoy sana mwaka 2024 wa Tanzania pamoja na kijijini kwangu au mji wangu wa Manzese, ndio alipo Simba, hapo ndio kwenye mbuga yake anautambia kwa sasa hivi.
Vipi kati yako na Mfaume kutoka kule Mabibo?
Mfaume bwana, maneno mengi, yeye kama yeye kanga moja na namuita Mfaume, kanga moja tunamuita kwa sababu anaongea maneno mengi, vitendo hakuna. Na kama na vitendo basi tupigane tumalize ubishi mimi na yeye, lakini bado mpaka sasa hivi anaingia anatoka. Mfaume ni muoga. Ni muoga wa kupigwa. Bondia kuna mambo matatu katika boxing, kuna kupigwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Kwa hiyo unamwamua na sports lazima kubaliane hivyo vitu. Lakini yeye hivyo vitu havitaki kwake. Kwa hiyo sio bondia, namuona hata anakaa muda mrefu bila kupigana kwa sababu ni muoga. Unaona, kwa hiyo mimi namwambia aache uoga, tupigane, tuwaonyeshe Watanzania kama sisi kama najiamini basi tusaini fight ili tuonyeshe Tanzania kwamba sisi watu wa aina gani. Tuonyeshe mchezo, kwa sababu Arusha mchezo mvurugika na watu walitaka kuona nini kizuri zaidi kupita mimi, kwa sababu nafikiri Mfaume ni bondia mzuri, siwezi kumbeza kwa mzuri kwa sababu ni kwamba alicheza fight nyingi na ndani hakuharibu, na mimi mwenyewe sikuharibu ndani, lakini mimi kwa sababu na fight nyingi na game nyingi ninaocheza na niliwapiga bondia wengi. Kwa hiyo yeye ninachoamini ajiamini, hii tupigane tuonyeshe Tanzania mchezo mzuri, kwa sababu watu wanaitaka dabi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi na Mfaume hamna dabi Tanzania iliyobakia, ndio hiyo. Hiyo ndio dabi kubwa iliyobakia. Hao wengine wote hao si nani hao kawaida sana, lakini dabi yetu sina Mfaume ndio dabi kubwa watu wanaitaka. Tuone kwa sababu wote mabondia raza, yeye anaonesha raza, mimi naonesha raza, ila mimi ni fundi zaidi, mimi ni fundi wa Tanzania wa ngumi. Na yeye haniwezi kuniwezi kwa sababu tayari upande wa kwao bondia mzuri ni La Mashauri, na La Mashauri nishampiga KO, na yeye ndio bondia mzuri wa Mabibo. Kwa hiyo Mfaume ni sio bondia wa kawaida sana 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 sana. Yaani hata kesho nikiamka usingizi bwana pia lali kama Mfaume nipo tayari kwa sasa hivi.
Unasemaje Iddi Pialali?
Yaani hata usingizini ukiniamsha Pialali vaa gloves twende tukapigana na Mfaume, nipo tayari na hamalizi. Hawezi kumaliza, hawezi kuzuia mziki. Wameshindwa kina Tina Mpei, Toa Kiduku wameshindwa kuzuia umoto. La Mashauri ameshindwa kuzuia umoto. Kwa hiyo Mfaume ni mtoto mdogo sana sana, namwambia. Na kama ipo tayari na hii video iangalie vizuri, na mtamani na kanivunje lingodi yake. Yeye nao kuweza kumtegemea Mfaume, nataka nimvunje nimpige knockout mbaya.
Naona kuna mabondia chipukizi, namuona mmoja pale, ngoja mtazamaji amwone kwa mbali kabisa. Unawaambia nini ama mnawaandaaje basi mabondia chipukizi kama yule kule? Namuona kwa mbali kabisa mtoto
Kwanza napenda kujiamini kwa sababu na kocha bora. Kocha bora pale Edward Manuel ni kocha bora.
huyo hapo ndio kocha wako.
Huyu ni kocha huyu alishafundisha timu ya taifa. Ni kocha bora, ana vyeti vya ukocha viliokamilika kabisa. Huyo anampigisha mtoto pale pale. Huyu ni kocha wangu bora na alomtoa Pialali katika mdogo mpaka sasa hivi, na sio hapa katika amateur, hapa kwenye professional. Na kocha bora yule kule Sabuli, kocha Sabuli yule hapa Singeli kwa mfamili kidogo yule kule.
Yupi huyo?
Yule ni kocha bora. Kwa hiyo kwanza najivunia na makocha bora na mabondia wote na wote bora, wana vipaji vote vizuri na mabondia wote wazuri wanafanya vizuri. Kuna Ayman Makiembe anafanya vizuri, kuna Ali Ngwando anafanya vizuri, kuna Simon anafanya vizuri, kuna Kasimu anafanya vizuri, kuna Felix Maruma huyo hapa ni bondia mzuri anafanya vizuri. Kwa hiyo kwanza nachojivunia kikubwa zaidi kwa Tanzania, jimu yetu na makocha waliotimia. Namuona mpaka sasa hivi Pialali anaunguma kila wakati na hajawahi kupoteza, kwa sababu makocha waliokuwa nyuma ni makocha bora, ni makocha wanaofanya vizuri na hata vipaji vya tunafanya vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunajivunia. Na hata hivyo Tanzania mabondia wanatuogopa. Yaani kwa Sifa Boxing wanajua sio kitu kidogo, sio cha mchezo mchezo. Yaani kuzungumza Sifa Boxing maana yake ujue kuzuia huo moto ufanye kazi kweli, na hakuna kuzuia Tanzania hii zaidi ya sisi Sifa Boxing na IDPR nyuma yake.
Asante.